Nina furaha kubwa hapa leo katika uzinduzi wa kampeni ya Be Road Safe Africa iliyoanzishwa na Puma Energy Tanzania kwa kushirikiana na Amend Tanzania. Kampeni hii ina lengo la kuboresha usalama wa watoto barabarani hapa nchini Tanzania. Kama mnavyotambua, idadi kubwa ya watoto na vijana hupoteza maisha yao kila mwaka kutokana na ajali za barabarani, na Afrika inaongoza kwa idadi ya vifo hivi. Kampeni hii ya kipekee Be Road Safe Africa inathibitisha dhamira ya Puma Energy katika kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania wanasafiri kwenda shule na kurudi nyumbani wakiwa salama. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi la Tanzania, mwaka 2022 pekee kulikuwa na ajali 1720 za barabarani ambapo watu 1545 walipoteza maisha na wengine 2278 walijeruhiwa na watoto wakiwa katika hatari kubwa. Serikali inapenda kuishukuru Puma Energy Tanzania na Amend Tanzania kwa kushirikiana kuchagua shule tano za msingi hapa Dar es Salaam na kuziingiza katika kampeni hii. Ninafurahi kusikia kuwa shule zilizochaguliwa ni zile zilizo katika maeneo yenye hatari kubwa ya ajali za barabarani. Shule hizi ni Kibugumo Primary School, Kifuru Primary School, Msewe Primary School, Kibasila Primary School na shule ya msingi ya Mtambani. Kupitia kampeni hii, watoto wa shule hizi watapewa elimu na ujuzi muhimu wa usalama barabarani. Watoto hawa watapatiwa mafunzo kupitia shughuli mbalimbali kama vile mashindano ya uchoraji na Kids Court, ambapo watoto watashiriki katika kuwahimiza watu wazima kuzingatia usalama barabarani karibu na shule zao. Natoa wito kwa wadau wengine na jamii nzima kushiriki katika kampeni hii. Sote tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika mazingira salama wanapokwenda na kurudi kutoka shule ili kupata elimu.
Kwa ujumla tunafahamu kwamba tuna changamoto kubwa sana na magari kama jinsi ambavyo tulivyoambiwa, magari yamekuwa mengi Tanzania na barabara zimekuwa ni nzuri zaidi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukijisahau sana katika namna ya kuzingatia usalama barabarani na hasa tunapokuwa tunaendesha. Kwa hiyo hasa programu hii kwa kweli ni muhimu sana na muhimu sana kwa Watanzania pia. Lakini nimeambiwa kwamba programu hii kwa mwaka huu iko Dar es Salaam, lakini miaka iliyopita, mwaka jana ilikuwa Zanzibar na miaka mingine ilikuwa Dodoma, lakini pia tunaendelea kwamba kwa mwakani tutaendelea zaidi na zaidi. Lakini mimi kama mwenyekiti wa bodi ya Puma Energy Tanzania, kwa kweli tutaendelea kushirikiana na Amend na kutoa maagizo kwa management ili kuhakikisha kwamba tunapanua zaidi hii program kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania na watoto wetu wanakuwa salama na hasa katika ajali za barabarani.
Mimi kama mama, lakini Puma Energy kama taasisi tunayojali kesho yetu. Tunatamani kila mtoto aweze kwenda shuleni salama na kurudi nyumbani salama kila siku bila kupata ajali ya barabarani. Hivyo basi, mpango huu wa Be Road Safe Africa unakusudia kuboresha usalama wa watoto kwenye barabara za Tanzania na kuwatayarisha kuwa watumiaji wa barabara wanaowajibika katika siku zijazo. Pamoja na Tanzania, mpango huu umeanzishwa nchi ya Botswana na utatekelezwa nchini Zimbabwe na Zambia katika miezi ijayo. Usalama barabarani ni nguzo kuu katika mkakati wa uwajibikaji wa kampuni wa Puma Energy, huku kampeni ya Be Road Safe Africa Ikiwa ni sehemu ya mpango mpana wa Be Puma Safe unaojumuisha pia uwezeshaji wa wananchi na vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la shughuli hii ya leo ni kufungua kampeni mahsusi ya utoaji elimu kwa watoto wa shule za msingi kwa shule zilizochaguliwa. Lengo letu ni kutoa elimu kwa watoto wote nchi nzima. Hata hivyo, kwa sasa tumezichagua shule chache kwa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kupatia mafunzo katika shule hizi tano katika mkoa wa Dar es Salaam, watoto watapewa zoezi la kuchora picha zinazohusiana na usalama barabarani, ambapo baada ya zoezi hilo washindi watapewa zawadi. Sisi kama Puma tutaendelea kuwekeza katika elimu hususan kwa watoto wadogo wa shule za msingi, na hiki kitaendelea kuwa kipaumbele chetu.
Ziko changamoto zinazotukabili kwa watumiaji wote wa barabara zetu za umma, na changamoto hizi zinaletwa kwa kiasi kikubwa na makosa yanayofanywa ya kibinadamu pale tunapo au pale watumiaji wa barabara wanapokuwepo barabarani, hususan wale ambao wanaendesha vyombo vya moto. Lakini pia hata watembea kwa miguu wakati mwingine wanajikuta wakiwa wamefanya makosa ambayo yanapelekea kutokea kwa ajali. Miongoni mwa makosa yanayofanywa ya kibinadamu ambayo yanapelekea kutokea kwa ajali na kusababisha madhara kwenye miundombinu, lakini pia kusababisha madhara ya kuleta majeruhi na wakati mwingine vifo kwa watumiaji wa barabara ni pamoja na matumizi ya vileo. Unakuta dereva anaendesha chombo cha moto, lakini at the same time anakuwa ametumia vileo kama pombe au wakati mwingine hata na madawa yale ya kulevya. Lakini pia yako makosa hatarishi yanayofanywa na madereva yetu, yakiwemo yale ya mwendo kasi. Makosa ya mwendo kasi usio na sababu maalum. Wapo baadhi ya madereva ambao huenda mwendo kasi ambao kusema kweli hauna tija, na matokeo yake wanashindwa kuvimudu vile vyombo wanavyoviendesha na kupelekea kutokea kwa ajali. Lakini wapo tu wale ambao ni wazembe wa kupindukia, wasiozingatia na kutii sheria zinazoongoza matumizi sahihi ya barabara. Hali hii ikichanganywa na yale ambayo yanasababishwa na matatizo ya kiufundi kwenye magari yetu, basi ndio yanayopelekea kutokea kwa ajali. Lakini kwa ujumla wake naweza kusema kwamba katika haya yote hali yetu sio mbaya sana, japokuwa bado tunatoa shukrani nyingi kwa kampuni yetu ya Puma pamoja na Amend kwa hiki ambacho wamekianzisha kupeleka programu hii mahususi kwa ajili ya kuwajali watoto wetu. Tunatambua kwamba kundi la watoto ni kundi maalum katika yale makundi ya watumiaji wa barabara ambalo sisi sote tunatakiwa kuwapa kipaumbele, kwa sababu watoto hawa wasipolindwa.